Nimefurahi sana sana kabisa kwa sababu hii ni siku ambayo nimekuwa nikitamani kila wakati nikikuja Kipkaren, namwambia tu Senior Deputy Bishop ako nyuma yangu, anakuja, anakuja, mpaka wakaniuliza swali, atakuja lini? So leo hii ni siku kubwa kwa sababu hatimaye ameshafika Kipkaren. So nataka nichukue fursa hii, Senior Deputy Bishop, karibu sana. Tumekuwa tukikungojea, na ukiangalia kulikuwa kuna kitengo cha wamama ambao walichukua fursa tu kwa maombi, alafu kuna wazee pia walikuwa kila wakati hapa saa 12 asubuhi, saa 12 asubuhi wakiombea tu ya kwamba siku moja Deputy Bishop akuje Kipkaren. So nashukuru ya kwamba leo hii umefika. Thank you very much. So najua leo ni siku yako kabisa. So nataka nikupee fursa ya kutosha. So nataka sisi wote tusimame na tuchape vigelegele na nduru tunapokaribisha Senior Deputy Bishop mwenyewe mwenyewe. Hakikisha unachapa vigelegele ya furaha, ya furaha. Leo tumetembelewa, leo tutapata uponyaji, leo tutapata utulizi, leo maisha yetu itaongezeka, watoto wetu watabarikiwa, kanisa hili litapanuka. Vigelegele na makofi. Karibu sana Senior Deputy Bishop, karibu kabisa.
Thank you. Asanteni sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa sababu ya muda tuketi. Let us sit because of time.
Wache tuketi kwa sababu ya muda.
First of all, I want to thank you all very much.
Kwanza kabisa nataka kuwashukuru nyinyi nyote.
It's a long time since I was here actually,
Ni muda mrefu kabisa tangu nilipokuwa hapa,
and it's a privilege, it's a great privilege to come back today.
na sasa ni tunuku kubwa sana kuja hapa siku ya leo,
And I can see that you have done good work,
na nimeona kwamba umefanya kazi nzuri,
and I've come with prayers
na pia mimi nimekuja na maombi
that that work can now expand.
ya kwamba hiyo kazi sasa iweze kuongezeka,
That the Lord may now stretch the tent further.
ya kwamba sasa Bwana akapate kuongezeka, kuongeza tena.
I'm late. I'm very sorry for that.
Nimekuja kama nimechelewa, niwie radhi.
I was supposed to be here exactly 5,
Nilitakana kuwa hapa takribani saa 11 jioni,
and it looks like I've arrived almost 1.5 hours late.
lakini nimefika baada ya saa 1:30.
Yesterday, your leaders came to see me
Hapo jana viongozi wenu walikuja kuniona
at the main altar,
kule katika madhabahu makuu,
and then they asked me to pass greetings to this church.
alafu kisha wakaniuliza niweze kupitisha salamu kwa hili kanisa,
And that is how the idea came that why don't we have a fellowship?
na hapo ndio swali lilipokuja, kwa nini tusikuwe na ushirika?
And then we were looking at the plans that are going on right now in the ministry.
Alafu pia tulikuwa tunaangalia zile ratiba zinazoendelea katika huduma hii.
Personally, I've been away for over 2 weeks.
Mimi nimekuwa mbali kwa takribani wiki 2,
I've not been in church here, even at the main altar.
sijakuwa katika kanisa pale madhabahu makuu, na hata Jumapili ijayo pia sitakuwa.
And even next Sunday, I'll not be there. So we are looking at when can we visit Kipkaren.
Kwa hivyo nilikuwa nikitazama ni lini haswa nitatembelea madhabahu ya Kipkaren.
We finally agreed that it may not be possible if we put it on a weekend.
Hatimaye tulikubaliana kwamba haitawezekana kama tutaiweka iwe wikendi.
And then That is how we settled on today.
Ndiposa tuweza kupangilia hii siku ya leo,
Because your leaders assured me
kwa sababu viongozi wenu walihakikishia
that as we are ready, even if you say now.
ya kwamba sisi tuko tayari, hata ukisema sasa hivi.
Then I said, then let's do it tomorrow.
Alafu kisha nikasema wacha tuifanye kesho.
I know that I've had some issues to, I mean, just issues of the office.
Nanyi pia mnajua kwamba pia mimi niko na masuala ya ofisi.
So I have been in the office almost half of the day today,
Kwa hivyo leo hii nimekuwa kwa ofisi mwisho siku nusu,
because there are pending issues because of being away.
kwa sababu kuna mambo ambayo yamesimama, kwa sababu sijakuwa karibu, nimekuwa mbali.
So the whole of this week I'll be engaged.
Kwa hivyo hili juma lote nitakuwa nimeshikamana.
But we decided that if we do it in the evening, I can finish and then come.
Alafu kisha nikapanga ikiwa tunaweza fanya jioni, namaliza kisha nikuje.
We agreed with your leaders.
Tulikubaliana na viongozi wenu na ndiposa tuko hapa.
And that's why we are here. Now, mine here was just to come and bless you
Langu hapa nilikuja tu nikaje ili nikapate kuwabariki
by the word and then pray for you guys.
na neno, alafu kisha niwaombee enyi watu.
After the word, I'm going to pray for your overseer here and also for your leaders.
Baada ya neno naenda kuombea mwangalizi wenu hapa na pia naenda kuombea viongozi wenu.
And then I think I'll have been accomplished here. You can release me, go back.
Alafu kisha wakati nitamaliza mtaniruhusu nirudi nyumbani.
So just prepare the leaders, prepare for prayer after this.
Kwa hiyo viongozi mjiandae kwa maombi baada ya hii.
And then the Lord will bless us. It's my prayer that the Lord will increase his authority, his power now over this place so you can gather in more. All this is meant to bring in people.
Ni maombi yangu ya kwamba Bwana anaenda kuongezeka mamlaka yake mahali hapa.
After this, you are going to watch as you plan to bring people. All I want is people in the church.
Baada ya hili naenda kutazama jinsi naenda kupanga kuleta watu kanisani. Kile ambacho nataka ni kuleta watu kanisani.
I will be so happy if I hear that when I left, people were coming to church.
Nitafurahia sana wakati nitasikia kwamba wakati nilitoka watu walikuwa wakija kanisani.
Now, thank you very much, Senior Bishop, for bringing me here.
Sasa asante sana askofu kunileta hapa.
You know that I deal with the deputies, and then the deputies are supposed to deal with the bishops, then the bishops deal with the churches.
Unajua kwamba manaibu askofu wanafaa kushirikiana na askofu mkuu, alafu kisha askofu wanafaa kushirikiana na kanisa.
Again, I'm supposed to deal with the deputies. I'm supposed to deal with the deputies.
Nastahili kushughulikia,
I should be dealing with the deputies.
nafaa nikishughulikia maaskofu, naibu wa maaskofu,
And then they in turn deal with the bishops.
alafu kisha twende kwa askofu.
Wao wenyewe wakawaye, kwa nini natetemeka, ulianza vizuri. Alafu baadaye, baada ya maaskofu, then sasa wakoskofu wenyewe wanadeal na churches. That's how it should be. So it's not really easy for me to come directly to some church.
Hiyo ndio inayofaa. Sio vyema mimi nikuje moja kwa moja kutumikia kanisa,
Unless it's a main altar of a deputy bishop or a bishop.
labda ni madhabahu makuu.
Labda iwe madhabahu makuu chini ya, mbona natetemeka sasa? Labda hiyo madhabahu ya naibu askofu mkuu ama madhabahu ya askofu naweza kuja tu si chini tufanye ushirika, lakini ni nadra, ni vigumu kuja directly. Lakini sasa kwa sababu ya kile ambacho viongozi wenu walifanya, wakafikiria peke yao kuja kuniona, ya kujua vile naendelea, je, huyu mzee wetu anaendeleaje, ako wapi, na wakakuja wakanitembelea. Sasa mimi pia nikafurahi, nikasema kama mmevuka toka huko chini mkakuja kunitembelea na hii madhabahu si askofu, kwa nini mimi pia nisijibu? Kwa sababu ukipendwa wewe pia fanya nini? Pendeka, si ndio? So that's why nikisema kama mnaweza kusqueeze leo, tukutane tu tufanye kaushirika kadogo, hata kama ni kajioni. Mtu ambaye alifungua moyo wake atakuwa amepokea baraka baada ya hiyo, si ni kweli? Yes. So now allow me to preach.
Kwa hivyo niruhusu kuhubiri.
As you know, there is a word, and much of it is going to be preached from next Monday.
Mnajua kwamba tunaenda kuhubiri zaidi kuanzia juma lijalo.
Kuna neno na mengi ya hiyo neno itahubiriwa from next Monday. Alafu itakuwa kuu sana pale town. Pale town. Vile ambavyo tunafanya na askofu, mnajua kwamba tuko kwa madhabahu moja, hata wakati ambapo na oversee, ni kwamba sisi language yetu tunataka watu kwa kanisa la Mungu.
Hiyo ndio inatukula na hiyo ndio inatumaliza. So hivyo hivyo ni ombi letu kwenu kwamba baada hii isiyo tu ushirika, baada hii kila mtu apate burden ya kuleta watu. Hii Kipkaren ni kubwa sana, Kipkaren ni kubwa. Sasa kila mmoja wenu akitia bidii, kisha kwamba watu wanakuja church, itakuwa vizuri sana. Ama namna gani? Si ni kweli? Yes, iwe burden ya kila mtu. Na neno ambalo naenda kuhubiri ni tangulizi tu, kile ambacho nimepanga kuhubiri kule town, na nitahubiri for 2 weeks, hiyo moja tu. Usually nachukua neno moja na ninahubiri for 2 weeks in the lunch hours. So nashukuru sana sana, na ni ombi langu ya kwamba mtabarikiwa wakati ambapo tunafanya ushirika namna hii. Asante sana sana, karibisha wageni na furaha. Asante sana. So now I want to talk about the judgment of God against sin.
Nataka kunena kuhusu hukumu ya Bwana dhidi ya dhambi.
The judgment of God against sin.
Hukumu ya Bwana dhidi ya dhambi.
Just on the top of it, just a little bit, just scratch it on top for today.
Sehemu tu ya hiyo kwa ajili ya leo hii,
Because that is a big topic that is going to be done in the city.
kwa sababu hiyo ni mada kubwa ambayo inaenda kufanyika kule mjini.
But just scratch it a little bit.
Lakini nataka tuangalie kidogo tu
And I'm so blessed that at least you've given me a platform to preach today. I have not preached for 2 weeks, and I think next week I'm not still preaching. So at least nikingoja town. Ndio. Yes, the judgment of God against sin.
hukumu ya Bwana dhidi ya dhambi.
Now, the reason why I want us to look at this matter
Sababu ambayo tunataka kuangalia katika hii swala ni kwa sababu
is because there is trending news now
kunayo habari inayoendeleza sasa hivi
that has now caught the attention of the whole world.
ambayo sasa imeshika umakinifu wa dunia yote.
And that is about the people of God, the children of Abraham by flesh,
Hiyo sasa inahusu watu wa Mungu, wana wa Abrahamu kwa mwili,
the state of Israel, the Jews.
ile sehemu ama
Ile taifa ya Israeli,
taifa la Israeli, Wayahudi.
Wayahudi. Now, as all of you know,
Jinsi nyote mnajua
that right now Israel is at war.
ya kwamba sasa hivi Israeli iko katika vita.
And it is a war that has caught the attention of all the nations. Today, right now, as we speak here today, the French President, Emmanuel Macron,
Ni vita ambavyo vimeshika umakinifu wa mataifa yote. Na sasa tunaweza kuona kwamba rais wa Ufaransa leo
today, Emmanuel Macron, today yesterday he traveled to Israel,
hii Emmanuel Macron jana alisafiri kwenda Israeli
and today he went to Gaza,
na leo hii ameenda kule Gaza,
and then from there he's going to Turkey.
na kuanzia hapa ataenda kule Uturuki.
And last week, the President of America was in Israel,
Na juma lililopita rais wa Marekani alikuwa kule Israeli.
and then right now, Governor Newsom of the US is in Russia, in China right now.
Alafu sasa hivi gavana wa US ako kule Uchina, anaitwa Newsom, gavana wa California
Anaitwa Newsom, the governor of California, is in China right now.
ako China sasa hivi.
So there's a lot of diplomacy. Yesterday, there was a statement made by Guterres, the UN Secretary General. There's a statement that was made by
Kunayo hotuba ambayo iliwekwa
Guterres,
ambayo ilifanywa na Guterres,
the United Nations Secretary General,
katibu wa Muungano wa Mataifa, kuhusu Israeli,
about Israel, where Israel has now called upon Guterres to resign,
ambapo Israeli imemuita Guterres aweze kuacha kazi, kujiuzulu,
kujiuzulu, because he has made a mistake in the statements that he made yesterday.
kwa sababu alifanya makosa kwa ile kauli aliyonena hapo jana, juma lililopita.
Last week, there is the five major American warships. Zile mameli za kivita za Marekani tano zao.
Meli tano za kivita za Marekani.
Unajaribu? Please, sijui kwa nini naogopa. Unaniogopa ama nini? Continue. The five American warships
Zile meli tano za Amerika za kivita za Amerika
za kivita za Marekani, including the latest, they have Want to mention Gerald Ford, those ones.
kuhusiana na za kisasa, Zinazo majina, kuna majina sasa hivi tunapozungumza,
Right now as we speak, they are all in the Mediterranean Sea, armed with all the latest warplanes, the nuclear arsenal, zile zana za kivita za nuclear, all of them as we speak right now, they are camped at the Red Sea
zote ziko katika bahari ya zile za kisasa na hata zile za nuclear. Nuclear Zote tunapozungumza sasa hivi zimeegezwa pale katika bahari Shamu,
because there is a fear
kwa sababu kunayo hofu
that Hezbollah that operates from Lebanon
ya kwamba Hezbollah ambayo inafanyia kazi kutoka Lebanon na inaweza kuhifadhiwa na Iran,
and financed by Iran, na inahifadhiwa, inapewa nguvu na Iran.
inapewa msaada na Iran.
Since the war began, they, I mean,
Tangia vita vilivyoanza,
because inafaa muwe gangari, msikae tu tukiongea kuhusu kutafuta watu, inafaa mjue kwa nini tunasema mambo haya, na haya ni mambo ambayo mnaona kwa TV yako ama kwa news yako, Habari FM, wale wanasikia Mulembe FM ama Kass FM ama whatever, ni Sulwe ama those things, si ndio? Yes, you should be hearing those things in your news right now.
lazima wakisikiza vitu hivyo kwenye habari yako.
So the five, this is the first time ever that America has released the five major warships and camped them in one place.
Kwa hivyo hii ni mara ya kwanza Amerika wameweza kutoa silaha zao za vita
The reason is because when Hamas, the terrorists, attacked Israel on October 7th and killed 1,450 people and raped some people and carried old Israeli women and went with them to Gaza.
wakati
And some children, they cut their necks. Some they found they were taking breakfast and they got in, stormed in. They even killed dogs. That was on October 7th,
hiyo ilikuwa Oktoba tarehe 7,
when Hamas from the Gaza Strip attacked Israel.
wakati Hamas kutoka Gaza waliweza kuvamia Israeli.
And so, even as we speak right now, there is more than 200 and 218 Israeli citizens who are right now under custody of the Hamas militants, the terrorists.
Hata tunapozungumza sasa hivi kuna zaidi ya 200, kuna Waisraeli zaidi ya 218 wametekwa nyara kule na wale watekaji
Watekaji wa Hamasi.
wa Hamas.
Yes. Bwana, huko town msilalange. Nimekuja kuwaamsha, nimeona mnalala, hamjui. Sababu mnajifanya sisi tu ni haleluya hosana. Wacha hiyo story. So listen to me.
Kwa hivyo ni wakati ilitendeka,
So when that happened, that made Israel now to retaliate.
hii ilifanya Israeli waweze kuendelea.
Because Israel said, the president, I mean, the prime minister, Benjamin Netanyahu said, "We are a sovereign state. We have the right to retaliate if attacked." Sisi ni taifa ambayo ina uhuru na tuko na uwezo wa kufanya nini? Kulipiza kisasi kama tumepigwa. And so after that October 7th,
Sasa baada ya hiyo Oktoba 7,
then Israel decided to retaliate by hitting targets in Gaza
Israeli wakaamua kulipiza kisasi kwa Gaza kwa kutumia roketi.
using rockets. But remember, during the attack,
Kumbuka wakati wa kuvamia,
Hamas sent over 7,000 rockets in Israel within 5 hours.
Hamas walituma zaidi ya roketi 700,000 kule Israeli, 7,000.
So that is like rocket like rain. 7,000. And then one rocket ikipiga hii kanisa yetu itamaliza hapa, itakuwa damu kidogo, itatengeneza damu, itatengeneza bwawa hapa na pamoja na nyumba jirani na hizi nyumba zote, hii eneo yote itakuwa ni damu. Rocket moja walirusha 7,000 within 5 hours, hiyo October 7.
Walirusha roketi
Wakisharusha ndio wale wakakuja wakaingia na wakaanza sasa kuchapa watu, wakachapa watu, watoto wengine. There's a place where they found the young men were dancing, having their dances.
kuna mahali walipata vijana wakicheza, alafu hapo peke yake waliweza kuua watu 200 hapo hapo na wakachoma magari yao, alafu wakaingia Israeli Ashkelon na wakaua watu pale.
And there alone, they murdered 200 people on the spot and burnt their vehicles. And then entered into Israel, Ashkelon, and they killed people there. So a total of 1,450 now.
Jumla ilikuwa kwa sasa ni 1,450.
And some Israeli police station, they entered in there and killed people.
Na kuna vituo vingine vya polisi pia Israeli waliingia wakaua watu
They killed the police and took their body and dragged on the streets
na wakachukua miili yao na kuivuta barabarani
for people to see, chanting, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
kwa watu wa kuona wakipiga makelele hivyo.
Kubwa ni aje?
Panga kataa.
This is tuko Kipkaren leo, hata mimi nimekubali. Leo tumeingia Kipkaren. So now listen to me. I want you to raise your voice.
Kwa hivyo sasa nisikize, nisikize.
So listen to me. So when this happened, this was on October 7th.
Wakati ilifanyika ilikuwa Oktoba 7,
Then Israel retaliated.
alafu Israeli wakalipiza kisasi.
As a result,
Kwa hiyo
Hezbollah Cloud, and that they all passed through the sea.
Ndugu zangu, sitaki mkose kufahamu ukweli huu kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu na kwamba wote walipita katikati ya bahari.
They were all baptized into Moses in the cloud and in the sea. They all ate of the same spiritual food and drank the same spiritual drink, for they drank from the spiritual rock that accompanied them, and that rock was Christ.
Wote wakabatizwa kuwa wa Mose ndani ya lile wingu na ndani ya ile bahari. Wote walikula chakula kile kile cha roho na wote wakanywa kile kile kinywaji cha roho, kwa maana walikunywa kutoka ule mwamba wa roho uliofuatana nao.
Nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered in the wilderness.
Lakini Mungu hakupendezwa na wengi wao, kwa hivyo miili yao ilitapakaa jangwani.
Then it begins to say, these things occurred as examples for us to keep us from evil.
Alafu anaendelea kusema basi mambo haya yalitokea kama mfano ili kutuzuia tusiweke mioyo yetu katika mambo maovu kama fanywa.
Now, listen to me.
Sasa nisikize.
It says
Inasema
that the people, the Jews,
ya kwamba Wayahudi
God picked them through Abraham
Bwana aliwachukua kupitia kwa Abrahamu na akamwambia Abrahamu
and told Abraham that I'm going to make you to be a large people, to be a big tribe, to be a big nation.
ya kwamba ninaenda kufanya kuwa taifa kubwa sana, kuwa na watu wengi sana.
And in that